Saa hizi nchi ya Kenya tunapitia changamoto nyingi sana, tunapitia hali ngumu sana. Naomba ndugu zangu Waislamu, wakati tunafunga Ramadhan, tuweze kuombea nchi yetu, tuweze kuombea viongozi wetu na tuweze kuombea hali yetu ya Kenya angalau iwe nafuu kwa ule mwananchi wa kawaida. Na nikiwa hapa hivi Kakamega County na hata Kenya kwa jumla, naomba viongozi wetu waweze kufanya kazi kwa pamoja. Tulimaliza kura 2022, tuachane na mambo na maandamano, tuachane na mambo na siasa na campaign. Wananchi wa kawaida alitupigia kura ili tuweze kuwafanyia kazi. Mambo ya campaign itaanza tena 2022. Kama ulichaguliwa kura kama women rep, fanya kazi ya women rep. Kama ulichaguliwa governor, fanya kazi ya governor. Kama ulichaguliwa mbunge ama rais, fanya kazi ya rais ama ya mbunge. Na tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu tulipigia kura watu sita na kila mtu kazi yake inajulikana wazi. Kwa hivyo mwingine asiingilie kazi ya mwingine ama kuamka wakiweza kutukanana na kutishiana maisha na kusema kwamba fulani amefanya hivyo ama fulani amefanya hivyo. Kama Commissioner Revenue Allocation, saa hizi mmesikia kaunti zikilia kwamba pesa bado hawajapewa, na tumesukuma. Juzi tumekaa na Senate tukawaeleza kwamba ile pesa ambayo tunataka zikuje kwa county ni 407 billion, kwa sababu ukiangalia revenue ya mwaka ambao uliisha last financial year na hii financial year imeongezeka kidogo. Kwa hivyo kama tutaongezea katika national government, pia county governments zina haki ya kuweza kuongezewa pesa angalau waweze kufanyia watu kazi na miradi waweze kufanyia watu, ambayo pia katika hiyo miradi itaweza kusaidia kupunguza gharama ya maisha. Tunaelezewa kwamba wakati wa Ramadhan, wakati wa kuzidisha matendo mema. Kwa hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sana, ameweza kuniwezesha, nimeweza kuleta msaada kidogo hapa, akina mama waweze kupata chakula angalau wakati huu mgumu wa kimaisha.
Mimi nashukuru tu kwa leo hii ambapo mgeni wetu ametuletea bidhaa za kufuturu. Kwa hivyo watu wa Khaunga, wa mji wa Khaunga wako na furaha sana, sababu wengine walikuwa wanafunga kwa maji, lakini kwa sasa watu wote ambao wamefunga na hata wale ambao hawajafunga pia watafurahia.
Leo hii tumetembelewa na Mama Hadija ambaye kwamba ni commissioner, ili kuwa wenye kutufadhilisha fitari kwa ajili ya watu wa jamii ya Khaunga, na tunashukuru sana kwa msaada wake ambao kwamba utafanya Waislamu wa mji huu wakamilishe saumu zao kwa amani na salama.